Tangazo, tangazo, tangazo! Yeyote mwenye mchezaji wa mkopo Simba tunamtaka. Kama una beki wa mkopo au una mchezaji ameshuka kiwango, tunamchukua kwa mkopo. Tangazo, tangazo, tangazo! Kama una mchezaji wa mkopo Simba tunamtaka. Tuna tajiri namba 1 Afrika na Mashariki, lakini tunaongoza kwa kukopa. Tangazo, tangazo, tangazo! Watu wa Instagramu na mtaani kote, tuna shida na beki. Kama kuna beki wa mkopo, Ubaya Ubwela tunamtaka. Ukisikia tangazo hili, wafahamishe na wenzio. Jamani, Jayrutty bwana, tenda ya jezi imebuma. Jayrutty umekuja kwenye hili swala kwa sifa. Yaani wewe Tanzania wafanyabiashara ni wadogo wadogo. Wewe unaenda kusema kwamba anayetaka jezi jumla atauziwa 32,000, lakini kuanzia pisi 600. Ina maana nyeupe 600, blue 600, nyekundu 600. Wabongo umuuzie mfanyabiashara mmoja pisi 1800. Kama ulikuwa hutaki kuwauzia wafanyabiashara wadogo wadogo, ungesema unaendaje kuweka target ya pisi 1800 kama mtu anataka kununua jumla. Pisi 1800 mara 32,000 ni milioni kama 57. Uzani kuna wafanyabiashara bongo wataweza ku afford hiyo gharama. Na ndio maana oda yako ya jumla imebuma. Kuna wauza maduka wadogo wadogo wako mikoani. Kwa nini usijifunze kutoka kwa Yanga? Pisi 100 tu tena unapata mchanganyiko. Wewe unaenda kuweka pisi 600 bando la kwanza nyeupe, pisi 600 bando la pili la blue, pisi 600 bando la tatu nyekundu. Yaani mfanyabiashara wa jumla akitaka jezi kwako anunue pisi 1800. Nilikuambia wewe, ahadi ulizotoa ni ngumu, kwa una force hela iliza. Kwa ukusanye hela ya wafanyabiashara wadogo wadogo, wala wafanyabiashara wadogo wadogo wauza nguo za jumla ndio ukatununulie gari. Sasa oda imebuma, jezi umebaki nazo mwenyewe, utauza mwenyewe. Mimi nakwambia kwa pisi 1800 kwamba ukitaka ununue jumla huwezi kupata wateja wa kununua. Utauza hivyo hivyo rejareja, alafu utaona gari inapatikana au haipatikani. This is Tanzania.